Wasemaji wa klabu za Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africa wameanza tambo, kila mmoja kwa upande wake na kila mmoja akitupa dongo hivi kwa mwenzake kuhusiana na mechi ambayo inafuata kati ya Simba pamoja na Yanga. Nimepita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa kwake Ahmed Ali. Yeye katika siku ya jana aliamua kutupa dongo akisema kwamba leo rasmi tumemaliza sherehe za kufuzu hatua ya makundi Afrika. Sasa tunaanza maandalizi ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC Oktoba 23. Mchezo huu tunaochukulia kwa uzito wa kipekee sio tu kwa sababu ni derby, bali tunahitaji alama tatu za kutuwekea salama kileleni. Licha ya ukweli kuwa ni mechi ngumu sana kwetu kwa sababu tunacheza na watu ambao hii ndio mechi yao kubwa maishani. Tunacheza na watu ambao mafanikio yao makubwa ni kucheza na sisi. Tunaingia kwenye mchezo huu mioyo yetu ikiwa na uoga na wasiwasi, kwani tumepoteza dhidi yao mara mbili. Ni mechi ngumu sana, lakini jukumu letu ni kusimama imara na kuvuna alama tatu, ameandika Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba huyu. Sasa nikapita pia katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Yeye pia akawa ameandika hiki hapa: kituo kinachofuata ni derby ya Kariakoo. Tunaheshimu quality ya mtani wetu, lakini huu ni mchezo muhimu sana kwetu. Yanga akiitag klabu yake ya Yanga SC. Kwa nini akauliza hivyo? Majibu ameyatoa haya hapa. Tunataka kurudi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. 2, tunahitaji mahala pa kujaribu staili zote za kumkanda Mwarabu. Halafu akaandika amekuja wakati sahihi sana huyu, yani akimaanisha kwamba Simba amekuja wakati sahihi ambapo Yanga wanataka kumfanyia majaribio ya kumpiga kwa staili gani Mwarabu, akimaanisha Club Africain ya Tunisia ambayo amepangwa nayo katika mechi ya playoff. Nani atakwenda kuingia katika kombe la shirikisho bara la Afrika? Kwa hiyo ni kama amemjibu hivi Ahmed Ali akisema kwamba wanataka kufanya majaribio ya kila aina kupitia klabu ya Simba. Hizo ni baadhi ya tambo ambazo zimetoka kwa hawa wasemaji wa klabu za Simba pamoja na Yanga. Nani ataibuka kidedea katika mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili hii hapa tu katika wiki hii hii, yani mwishoni mwa wiki hii? Tupa komenti yako hapo chini.